Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Rayvany ni kama amekwama kule London, lakini habari iliyonileta hapa ni kwamba amekwama kutokana na vitu ambavyo vimeweza kutokea, na inasemekana kwamba ameweza kummiss wife wake. Ukicheki hapo katika video unaona kabisa kwamba amemiss wife wake Fahyvany kutokana na yeye mwenyewe kuwa kule, na tunaona mambo ni mengi sana, na pia inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi hataki kabisa zile drama. Unaona hata kipindi kile alikuwa na Paula, lakini sasa hivi ameweza kuweka video akiandika "I miss my wife", afu akaweka tag pale location London, United Kingdom. Maana yake ni kwamba yuko pale London UK, au sio? Na hii inaashiria kabisa kwamba anatamani kurudi Bongo kutokana na tayari ratiba iliyompeleka kule Uingereza tayari ishaisha. Kwa hiyo sasa hivi anajiandaa kuweza kurudi, lakini kuna story nyingine pia huko Instagram inasemekana kwamba yeye pamoja na Gigy Money ni Watanzania ambao wameweza kukwama. Hatujajua nini shida, lakini inasemekana kwamba ameweza kukwama, au sio? Kwa hiyo yeye pamoja na Gigy Money inaonekana wameweza kukwama kule nchini Uingereza, lakini sasa yeye imeonekana kummiss Fahyvany, na tunaona sasa hivi hata ameamua kumweka karibu mke wake kutokana na vitu ambavyo inaonekana kabisa kwamba yeye mwenyewe ameona kuweza kutulia na familia yake kutokana na situation ambayo ilikuwepo sasa hivi, au sio? Situation ambayo alikuwa pamoja na Paula, na tunaona kabisa kwamba Paula alikuwa anampotezea muda, na sasa hivi tunaona Paula yupo na Marioo, au sio? Na hicho ndio kitu ambacho kinamfanya Rayvany kuweza kufocus na mziki na pia ameona kuweza kuiweka familia yake mbele. Ni tofauti na wasanii wengine ambapo tunaona wamekuwa wakipata majanga kama hayo, wamekuwa huwa hawakumbuki wapenzi wao, au sio? Lakini pia kwa upande wake yeye ameamua kumweka mke wake mbele Fahyvany, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna mahusiano mazuri yaliyopo kati yake pamoja na Fahyvany kutokana na situation ambazo zinatokea. Na tunaona sasa hivi Rayvany ameamua kupambana mwenyewe katika game yake ya muziki, tofauti na kipindi cha nyuma, na tunaona anaamua kujitafuta kwa staili nyingine kabisa kutokana na yeye mwenyewe kuona kwamba kule WCB ilikuwa apati nafasi, lakini sasa hivi tunaona na nafasi kubwa sana katika game ya muziki wa Bongo Flava. Tunaona anatoa hit kibao, lakini pia inaashiria kabisa kwamba anatafuta audience, anatafuta mashabiki nje ya nchi, lakini pia wanakuambia siku zote huwezi kufanya kila kitu pasipo kuwa na upendo. Kwa hiyo upendo wa mke wake ndio unamfanya aweze kuweka video hiyo, lakini pia inaashiria kabisa kwamba Rayvany anatamani aweze kurudi haraka sana, kwa sababu tunaona kule London issue iliyompeleka tayari ishaisha, lakini alikuwa ameenda kwa ajili ya kuweza kuperform katika party ambayo iliweza kuhudhuriwa na watu wengi sana, lakini party hiyo inasemekana kwamba Zari ndiye mhusika mkuu, ambapo yeye aliweza kuwaita Rayvany pamoja na Gigy Money kuweza kumpa support, lakini kwa bahati mbaya mambo hayakwenda vile ambavyo ilitakiwa. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba show imeweza kubuma, na baada ya show kubuma sasa inabidi sasa waweze kuangalia utaratibu mwingine kuweza kurudi makwao, kwa sababu kama promoter ameweza kuwa na ugomvi na Zari ambaye ndio mhusika mkuu wa ile concert, maana yake ni kwamba basi Zari inabidi sasa aweze kuwasaidia. Lakini cha kushangaza Zari imeonekana ameingia mitini kabisa na kuweza kuwakacha wenzake, lakini ameweza kueleza kinaga ubaga kitu gani ambacho kimeonekana kutokea, na tunaona stories zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii, na hii inaashiria kabisa kwamba Rayvany maana yake ni kwamba ameshindwa kufanya kitu chochote kule nchini Uingereza. Kwa hiyo inabidi aweze kurudi Tanzania, au sio, na kuendelea na ratiba nyingine kutokana sasa hivi game bado inamhitaji sana. Inamhitaji sana kutokana na jinsi ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anatamani sana kuweza kuja kufanya kazi, lakini pia tunaona pia hata mama watoto, mama Jaydan pia inaonekana amemisi sana. Kwa hiyo hatujajua reply inakuwa vipi, lakini inavyosemekana kwamba Fahyvany tayari ashamjibu na inaashiria kabisa kwamba yuko mbioni pia kumpokea. Kwa hiyo muda si mrefu Rayvany anaweza akarejea Tanzania, na taarifa nilizozipata ni kwamba hawajakwama, bali kuna vitu fulani tu, mambo ya usafiri, tunajua tena Mambo yamekuwa mengi pale airport na vitu kama hivyo, ndio maana kidogo wameshindwa kufanya kitu chochote. Na pia wana sheria kali nchi za wenzetu, tofauti na nchi za huku kwetu Afrika, ambapo tunaona kule kwa wenzetu kidogo wanajaribu kuangalia huyu mtu anafanya issue gani, na huwezi kwenda tu Uingereza pasipokuwa na shughuli maalum ambayo unaweza kuifanya, inabidi uende kwa shughuli maalum. Kwa hiyo ndio maana kitu hicho kinamfanya Rayvanny aone kabisa kwamba hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu shughuli zake zote za kimuziki ziko hapa. Next Level Music, lebo yake bado inamsubiria kwa hamu. Kwa hiyo kuna mmoja ama nyingine inabidi aweze kugeuza kuja kufanya mambo mazuri. Una maoni gani kuhusiana? Dondosha maoni yako chini.